Mpanzi mmoja alienda kupanda mbegu, alienda kupanda ngano, mbegu njema, na usiku akaenda adui naye akapanda magugu. Wanafunzi walipoenda kuangalia wakakuta ile ngano imechanganyikana na magugu. Akasema, wakarudi kumpa taarifa, wakasema, Bwana, si tulipanda ngano, naona magugu yameota, tuyang'oe? Yule mwenye shamba akasema, viache vikue pamoja. Siku ya mwisho akasema, mimi ngoja iwe hivi, lakini ikiwa hivi mimi naachana na ndoa, namwacha mke wangu, naacha familia. Hiyo roho ni roho ya uasi, ya kujitenga, ya kutaka kuto kufuatana na kitu chochote. Kama uko mahali hapa, pita mbele, tutaomba na wewe, hiyo roho itakuachia, utasimama mbele za Mungu. Yamkini hata wengine, kwa sababu hizi ni roho kamili toka kuzimu. Kuna wakati mwingine inataka tu huyu mtu afilisike, huyu mtu awe maskini, huyu mtu asiwe na utoshelevu. Hata roho zingine, kuna mtu umepata kazi, lakini hiyo roho inakwambia ikifika hivi naacha kazi, naacha kazi, ikiwa hivi naacha kazi, pengine mwezi ujao naacha kazi, pengine muda huu naacha kazi. Ukweli ukitaka ujue kupata kazi ni kazi, acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi. Kama unafikiri ndoa si kazi rahisi, hebu acha hiyo ndoa uone ilivyo kazi kupata ndoa nyingine, maana ni kazi. Mungu kitu alichokupa, usiwe mwepesi wa kuasi. Pengine kuna mtu anasema saa hii ninaacha, ninaacha. Hiyo roho ya kuacha, naacha kwaya, naacha kusifu, naacha maombi, naacha. Ukiwa na hiyo roho inakusemesha kwa namna yoyote, pita hapa mbele. Iko neema ya Bwana kukufungua. Nina uhakika na Mungu ataenda kukufungua. Lakini pengine kuna mtu ulishaacha kazi, ulishaacha ndoa, ulishaacha mazingira yote, wengine hata biashara. Yaani hiyo roho ya kuacha. Kuna mwingine anasema nitakaa nyumbani, sitafanya chochote, mimi nafanya hivi napata hasara, nafanya naacha. Sasa ukae ule vya nani? Ondoka, nenda kafanya kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa umeacha, umesusa, umemsusia nani? Nenda kafanye kazi. Acha hasira za chura, nimesema kurukia tairi ya gari utakanyagwa ufe. Eti una hasira jitu, unaona ligari linakuja, chura anapata hasira, anarukia, kumbe anarukia tairi. Siwe na hasira za kujiangamiza. Unapokuwa na roho ya kususa, tambua hiyo ni roho ya uasi. Kemea ndani yako. Ita roho wa Mungu akusaidie. Ita roho wa Mungu akuponye. Katika Galatia 5 mstari wa 22 anasema tunda la Roho ni uvumilivu. Ni lazima mtu wa Mungu uliyekombolewa uwe na tunda la kuvumiliana, uwe na tunda la kuketi kwa roho ya kuvumiliana pamoja na wengine, pamoja na watakatifu wengine, pamoja na familia, pamoja na jamii, pamoja na wafanyabiashara wenzako, pamoja na unaofanya nao kazi ofisini, pamoja na ndugu zako, pamoja na wazazi wako, pamoja na watoto wako. Kuna watu wanazila hata watoto. No, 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 no. Hiyo ni roho ya uasi ndani. Kama tulivyomsoma Yuda, anajitenga na kundi la Yesu, anaenda huko, anaenda kupatana na waovu. Na hiyo ni dalili nyingine ya mtu mwovu. Huwa anaacha kutembea na mtu aliyekuwa anatembea, anawatafuta adui wa huyo mtu, ndio anaenda kupatana nao, kama vile Yuda alivyofanya. Maana alijua Yesu maadui zake ni akina nani, ndio akawatafuta hao.
Mara nyingi unapoasi, watu wanapoasi kanisa, wanajua ni nani ndani ya kanisa yuko kinyume na hili kanisa, ataenda kupatana naye huyo. Hiyo ni roho mbaya ya Yuda. Yuda alijiua, usije ukawa wewe. Hakuna mtu anaweza akaasi kanisa akawa salama. Hakuna mtu anaweza akasema anaasi Mungu akawa salama. Hakuna, hakuna. Wewe utakuwa umeharibikiwa, wewe sio Mungu, sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu itasonga mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanaweza kuvuruga huduma akifikiri anaweza akaivuruga huduma. Huwa haiwezi kuvurugwa, labda iwe ni ya mtu, lakini kama imepandwa na Mungu, imeanzishwa na Mungu, imethibitishwa na Mungu, huwa haivurugwagwi hata siku moja. Pale mtu anapovuruga ni kama anaichochea iende mbele. Haleluya! Pale anapotaka ikwame ndipo ambapo inasonga mbele. Anatazama aone imekwama, anakuta watu wanaimba iende mbele, injili yo iende mbele. Anakuta wanaimba, mtu atapata hasira, mbona hii nilitaka ivurugike, watu wanasema iende mbele na kweli inaenda mbele. Haleluya! Bwana tusaidie sana. Ninasema mtu ambaye nafsi yako imeingiwa kwa siri, kama Bwana alivyopanda neno lake, kama mpanzi amepanda ngano njema, adui alikuja kupanda magugu. Sio wewe, ni yule adui aliyekuja kuweka kitu kingine. Yuda aliingiwa na shetani, ndio maana akaanza kufanya hivyo. Yamkini hata nafsi ya mtu, usijilaumu sana, kwa nini nimefanya hivi sasa? Kwa nini hii roho iko kwangu? Hapana, iwe ni wakati umepewa taarifa tu, ni shetani alipata nafasi juu yako. Sasa hebu tuombe hapa, tumvuruge kazi yake. Si tunao mamlaka ya kung'oa?